One SK News.
Kwanza kipekee ni shukuru serikali kwa kuja na kubuni mfumo mpya na kubadilisha ule mfumo wa zamani wa TANEPS, mfumo huu mpya wa NeST. Ninaamini ndio maana nilikuwa nauliza kwamba mmefanya assessment ninyi wenyewe mkagundua kwamba ni mfumo ambao unastahili kuingizwa katika taratibu zetu za kiutendaji kama serikali. Tunaamini ninyi ambao ni washiriki wa mafunzo haya wa mwanzo kabisa katika mikoa mtaenda kuwa chachu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba huu mfumo, kwanza mfumo wenyewe unaeleweka huko mnakoenda. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama serikali, lakini kama viongozi, hasa ninyi ambao ni wa kwanza kupata mafunzo haya, nendeni mkawe chachu kwanza ya kuelewesha hawa ambao wanapaswa kutumia huu mfumo, lakini pili mkawe chachu ya kuutumia na kuwasaidia wale kuutumia huu mfumo, ili basi kuwe na tija na manufaa kadiri mfumo ulivyotarajiwa. Itakuwa labda naweza kusema ni upotezaji wa muda kama tunaweza tukawa tumekaa hapa zaidi ya siku 5 6, wiki nzima tuko hapa. Sasa kipindi hichi chote ulichokaa, je, umejifunza nini? Inaenda kukusaidia kitu gani? Kwa hiyo ninatumaini sana mafunzo haya yataenda kufanya kuwasaidia ninyi kufanya kazi zenu kwa ufanisi zaidi, lakini pia kuleta tija kwa serikali. Kwa hiyo niombe sana tukautumie vile inavyostahili. Kwa hiyo tunategemea kupitia mfumo huu mpya na kupitia ushiriki wa wadau hawa muhimu, sina shaka kwamba inawezekana mwaka wa fedha unaokuja, amini tulionao sasa, lakini pia itakayofuata, pengine hoja za ukaguzi kupitia mifumo ya manunuzi zitapungua. Ni imani yetu hoja za ukaguzi kupitia mifumo ya manunuzi zitapungua. Kwanza kwa utendaji wenu mzuri ambao mmekuwa nao, lakini kwa hii tija ambayo mnaenda kuipata pia kutokana na mfumo mpya, lakini pili kwa kuongeza umakini hasa kwa wakaguzi wa ndani na kutoa ushauri vile ambavyo inapaswa kustahili. Idara zetu za manunuzi, RS hapa, lakini pia na wakaguzi wetu wa ndani huko katika halmashauri, ninyi watu wa manunuzi na washiriki wote ambao mmeweza kuwepo hapa, tumieni vizuri kitengo hiki. Tumieni vizuri kitengo hiki. Hawa ni ndugu zetu, hawa ni wadau wetu, hawa ni rafiki zetu, ni watumishi wenzetu ambao wana lengo la kuhakikisha kwamba tunafanya vile inavyostahili ili kuleta tija kubwa katika halmashauri zetu na katika serikali yetu.
Kwa hiyo makundi karibia 8 yalikuwepo hapa kwa ajili ya kupata mafunzo haya ya mfumo wa manunuzi wa umma mpya ambao unajulikana kwa jina la NeST.
Tuwe na action plan ya wenzetu kuwajengea uwezo, wafahamu. Naona. Lakini kingine tuna changamoto moja, kuna hela zinaingia katikati. Kwa sasa tunapotaka kulogin kama wenzetu kule hawatakuwa smart kutusaidia, maana TAMISEMI na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunaweza tukachelewa pia. Naliona hilo inaweza kaleta hali kama hiyo. Kwa sababu I remember tulikuwa na vituo vya afya tuletewa vya tozo, ili tuchukue chukua muda, unaambia hela anakuletea mtu, afu anakuambia omba tiketi. Sasa ni wangekuwa wanaturejeshea inakuwa ni rahisi, wanakuwa shatufungulia zile njia ili sisi twende very smooth.
Lakini pia nikuhakikishie mgeni rasmi kwamba maagizo yote ambayo umeyatoa tutayatendea kazi, na mimi nikiwa kama afisa habari, basi tutahakikisha umma pia inajua kwamba kuna mfumo mpya wa manunuzi wa NeST na jinsi gani ya kutumia kwa wale washiriki wenzetu ambao tutakutana nao, watumishi wenzetu ambao tutaenda kuwajengea uwezo kama sisi ambao tumekuja hapa kuwawakilisha, basi tutaenda kuhakikisha na wao wanakuwa kama ni watu ambao walishiriki mafunzo haya kupitia sisi.
One SK News.